Yako imekuwaje? Umeanzia wapi? Umesoma wapi shule ya msingi, shule ya upili ulianzia wapi?
Mhm.
Uimbaji wenyewe ulianzia wapi?
Okay, sasa mimi ni wale waimbaji naweza sema hata kama naimba nyimbo zangu zimejulikana sana kwa Kikuyu.
Ehe.
Mhm.
Ni very interesting kwa sababu mimi nimezaliwa Nairobi.
Mhm.
Umezaliwa Nairobi.
Mm.
Nimezaliwa mahali panaitwa Kangemi.
Mhm.
Hapa Kangemi hapa.
Hapa Kangemi.
Mm.
Inaitwa Ungem.
Ungem.
Mhm.
Lakini wazazi wangu wakahamia upande wa Uthiru, si mbali na pale.
Mhm.
Ehe, najua pale Uthiru.
Yes, tukahamia hapo nikiwa mchanga.
Mhm.
Aha.
Kwa hivyo shule ya msingi nilianza pale shule inaitwa Kabete Vet Labs Primary,
Naam.
Naiona ile.
ile tu pale kwa njiani ukipita
Kwa barabara pale ukipita
Mhm.
hapo hapo.
na.
Mm.
Ehe.
So hapo ndipo nilianzia kusoma kwangu.
Naam.
Na kumbuka uimbaji nilianza pale
Mm.
Ukiwa pale
nikiwa pale.
Ehe.
Kwa sababu yes, ile Kabete Vet
hiyo nini inaitwaje hiyo shule?
Kabete.
Labs.
Kabete Primary, naam, aha.
Maana nikiwa pale hata I think hata saa hizi kuna zile drama and music festivals.
Mm. Mm.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo nikiwa grade 3, saa hizo tulikuwa tunaita standard 3.
Mm. Class. Mm.
Class 3.
Nilipata kuingia class inaitwa ya music class 33, ndio ya watoto wale wachanga sana.
Music. Mm.
Pale walimu ambao walikuwa music teachers wakaanza kusema naimba soprano mzuri.
Aha.
Mm.
Sasa mi ni mchanga hata sielewi.
Mhm.
Hauelewi soprano ni nini?
Tunapoenda competitions, adjudicators wanasema the sopranos were very good.
Mhm. Mm.
Ehe.
So pale walimu wakaanza kuni encourage ya kwamba mi naimba vizuri.
Mhm. Naam.
Lakini kwa wakati ule, maana nilikuwa na wazazi wangu walikuwa napitia changamoto
Ehe.
Mhm.
za kifamilia ambazo nyumaye walirudi wakatengana.
Ehe.
Mhm.
So I think nilikuwa na very low self esteem kutoka nyumbani tu pale.
Mhm. Naam.
Yeah.
So hata wakiniambia naimba vizuri nafikiria tu maana kuna majambo zingine zilikuwa zinatupata
Bado. Mhm. Naam,
Zinakusumbua,
shule,
inakuvuta bado.
Naam, naam, naam.
Mm.
walimu wanaona pengine wanajaribu kuniinua tu.
Ehe.
Mhm.
So si kuamini.
Naam.
Mm.
Hadi nilipomaliza, in fact hata nikiwa primary walikuwa na mazoea kukiwa na parents prize giving day,
Mm. Naam.
Ehe.
hata kama sipewi ya kuja namba moja
Naam.
Mm. Unapewa.
nilikuwa napewa ya kuimba vizuri, and that happened almost every prize giving day
Aha.
Mm.
Ehe.
katika ile shule.
Mm.
Hawa.
So hapo ndipo msingi wangu wa uimbaji ulipoanza.
Mm.
Tena nimekuwa katika kanisa.
Mhm.
So kanisani pia very interesting, nilipoingia kanisa langu la PCEA ambapo
Naam.
Ehe.
nililelewa, nilipata tena kuna hayo tena competitions zilikuwa za Sunday school.
Mm. Mm.
Ehe.
Tena napata ni mimi naongoza.
Wawa.
So I think hapo ndipo nikaanza pengine kuanza kuamini pengine naweza imba, lakini pia ile self esteem
Mm. Bado ilikuwa
Bado ilikuwa chini, naam.
ilinifuata sana,
inakusumbua. Naam.
Ehe.
ilinifuata sana
Aha.
Mm.
hadi nilipoenda secondary.
Mm.
Niliokoka nikiwa form 2.
Naam.
Hiyo shule gani sasa, shule ya upili?
Ilikuwa Naivasha, inaitwa DN Handa.
Mm.
Aha.
Pale ndipo nilisomea.
Naivasha.
Yes.
He, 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 he. Aha.
So katika Christian Union
Naam.
Mhm.
nikapata tena wakichagua officials wa Christian Union wakanipa choir mistress.
Mhm. Kwa hiyo mm.
Sasa msingi wangu wa uimbaji ulianza, lakini professionally
Ehe.
Mhm.
nilipomaliza form 4 ndipo niliingia studio mara yangu ya kwanza.
Mm. Naam.
Na si kuingia
Mm.
Eh.
kuimba nyimbo zangu.
Aha.
Mhm.
Nilikuwa tena one of the girls kanisani kwetu kwa youth group tu ile.
Mm. Naam.
Aha.
Alikuwa anataka kuimba.
Ehe.
Mm.
So tulipoenda akaniambia nimsaidie kama backup. Na tukaenda studio, lakini akapata uoga.
Mm.
Sasa akakuwa mwoga kurekodi.
Uoga mwingi sana. So nikaambiwa maana nakaa naelewa hizi nyimbo nimsaidie, nikaimba zote.
Eh.
Mm.
Ah.
Nyakati hizo ni kitambo, tulikuwa tunafanya nyimbo 12.
Mm. Naam.
Kwa hivyo
Aha.
Mm.
nikaimba nyimbo zote 12, akajaza kaseti, sauti ni yangu lakini picha ni yake.
Ah.
Na jambo la kustajabisha ni kwamba hakurudi kuimba tena.
Eh. Aliacha hivyo
Ni kama Mungu alimtumia kunisaidia kujua kuna
kufika studio.
Ai, naam.
another level ya
Mm.
Ehe.
uimbaji ambayo ananiita kwa hiyo.
Mm.
So nilipotoka pale, waliokuwa wacheza vyombo,
Mm.
Eh.
those days walikuwa wanacheza vyombo live.
Live.
Aha, ilikuwa live ile.
It was live, au ungekosea.
Mm.
Eh.
Wakaniambia unaweza put together songs, ukuje utafute producer
Mm.
Ehe.
atakusaidia, kwa sababu pesa kabisa sikuwa nazo.
Naam.
Mm.
Ehe.
So hivyo ndivyo nilifanya, nikachanganya nyimbo za Kiswahili.
Mhm.
My first album was Swahili. Hata kama watu wananijua na Kikikuyu. Lakini
Sasa iwapo kuna kitu tulikuwa umezungumzia ile self esteem, eh?
Yes.
Unasema kwamba ilikuwa chini sana kuanzia shule ya msingi, shule ya upili vile vile bado ile self esteem ilikuwa chini kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vinatendeka nyumbani.
Ndio.
Ni kitu gani ama ulifanyaje ikakuondoka ukaanza kujiamini kwamba unaweza fanya kitu ile?
I think nilivyokuwa naendelea kukomaa, nashukuru Mungu kwa sababu nilikaa chini ya watu ambao walinisaidia hata pale primary, pale tu mwanzo, nilikuwa na head teacher mzuri sana, na kwa sababu kuna mambo siwezi ongelelea hapa yalikuwa yananipata tu kwa shule from the family back end. So huyo head teacher in particular, nakumbuka wakati moja aliniita ofisi. Na sasa maana nimekomaa ndio naelewa alikuwa anajaribu kuniinua na akaniongelesha, akaniambia, "Unajua wewe unaweza perform vizuri, mtu aangalii mambo ya nyumbani." Akaniintroduce kwa some things that zina kama debating. Kwa hivyo niseme nilikaa chini ya watu ambao waliona kilicho ndani yangu na wakajaribu kukitoa. Lakini self esteem haishi haraka.
Huwa haishi haraka ile. Kwanza imetoka katika familia na unarudi tena pale.
Maana ni mambo ya undani. Yeah, ni mambo ya undani. You feel like you're not worth, and sometimes kama mtoto unaweza jiblame mahali divorce especially inatokezea.
Aha, imetokea, naam.
Na kwa hivyo I think some of those vitu zilikuwa hapo, na lakini nashukuru hata katika kanisa langu ambapo nililelewa walinijaribu sana kuniinua, sorry, na kunifanya nisikie ya kwamba ninafaa. Lakini pia ni vizuri kumention ya kwamba hili jambo la self esteem pia linafaa mtu kujiamini. Unapoanza kujiamini wewe ni nani, hilo jambo unaweza ukalipinga ama ukajiinua.
Aha. So baada ya talaka ulibaki na mama ama ilikuwa ni baba sasa ile?
Sisi wote watoto tulibaki na mama.
Ah, mlibaki na mama.
Tulibaki na mama. So mimi nimelelewa na mama sana, hata kama baba yangu alikuwa in and out of our lives, na alikuwa mzee tu mzuri, ni what we can say kutojua kwingi, na wakati yule hakuwa ameokoka. Baadaye alirudi akaokoka miaka mingi mingi nyumaye. Na aliaga mwaka wa 2013, but alikuwa katika maisha yetu hivi akitoka akiingia, maana the way nature of divorce is.
Makiwa. Yeah, kabisa ile. Aha. Na kama mtoto wa kike, kwa sababu wakati fulani sasa kuitokea kama talaka umetokea na kuna watoto wa kike pale huwa mnaumia sana, kwa sababu watoto wa kike huwa karibu sana na baba. Iwapo sijakosea, huwa mnaumia sana kwa sababu kukaa na mama, alafu mama wakati fulani ndio anaweza kuwa mkali, lakini kuna zile sheria baba akizungumza mnasikia. Ilikuwaje ukabaki, maisha ilikuwaje baada ya sasa baba ameondoka, mko pekee na mama pale?
Ilikuwa ngumu kwa maana mama once hakuwa na kazi. Kwa hivyo ni kwamba alianza mbali sana. Nakumbuka alianza na kuuza nguo, kuzunguka kule kwa estate. Kwa hivyo ilianza mbali sana, lakini jambo moja ambacho nashukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu ni kwamba alijiamini na akajitahidi sana, maana sisi wote tulisoma. Na Sisi wote tulisoma.
Wote kabisa.
Kwa hivyo naweza sema kwamba maisha hayakuwa rahisi, na kama venye umetaja ya kwamba msichana, mi ama second born. Kwa hivyo wa kwanza alikuwa ndugu yangu. Na pia mimi nimenemiwa tutaita the tradition ya Kikikuyu ni kwamba msichana wa kwanza na kijana wa kwanza wanapewa jina ya wazazi wa baba.
Wa baba.
Kwa hivyo na babangu na mama yake walikuwa marafiki sana.
Sana, naam.
That is sasa shosho yangu. Kwa hivyo baba yangu alinipenda sana, na mimi nilimpenda sana.
Sana, naam.
Kwa hivyo hata I think relationship yetu haikuharibika sana hata alipoondoka, kwa sababu I think ile upendo ya pale kwanza Haikuja, sikuisahau.
Ya kwanza ile mwanzo. Mhm.
So hata alipokuja kuokoka, maana ni mimi niliokoka katika familia yangu nikiwa wa kwanza, nilimshika sana na hilo jambo likanifurahisha sana.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo maisha hayakuwa rahisi kama tunavyojua, single parent, watoto wengi, sisi ni watano,
Aha. Mhm. Mm.
Naam.
Mhm.
lakini Mungu alitusaidia.
Nyinyi watano sasa hivi.
Tuko watano ya.
Ehe, wow. So umeenda pale studioni ukarekodi nyimbo ni za rafiki. Wewe umerekodi zote.
Picha kwa kaseti ni
Ile picha tofauti.
Picha ni ya rafiki.
Ukirudi nyumbani ulikuwa unahisi vipi hiyo siku yani?
Nilifurahi sana, nimeimba.
Aha.
Nimeimba na nikamaliza 12 songs.
Aha.
Na lakini si watu wengi walijua, other than sasa wale ambao wanaelewa mziki, maana pia hata performance ya ule wimbo ni ngumu kama hujaimba
Mm.
Kama hujui.
kuperform.
Naam.
Najua hivyo.
Aha.
So nilihisi vizuri sana na ilinichukua I think one year after high school ndipo nilienda nikatafuta choruses, common choruses ambazo watu sijui nani walitunga, hata saizi kuna nyimbo hatujui nani ametunga.
Ehe.
Naam.
Mm.
So nikaenda nikatafuta producer na wakanirekod.
Naam.
Hiyo ndio ilikuwa kanda yangu ya kwanza na ilikuwa inaitwa Nimeangaziwa.
Mhm. Mhm.
So ni after hiyo nikakaa, ndio sasa later nikatunga kanda yangu ya kutunga sasa, ambayo nyimbo nilitunga mimi mwenyewe, Mungu akanisaidia tena nyimbo 12 za Kikikuyu.
Ehe. Mm. Wow. Na ni kitu gani kilikusukuma? Maanake mara ya kwanza unasema kwamba ulikuwa unaimba Kiswahili, alafu baadaye basi moja kwa moja ukaja ukaingia Kikuyu. Ni kitu gani kilibadilika pale? Haukubaki kwa Kiswahili ukasema ah, acha nirudi lugha ya mama ile.
Yeah. Hata mimi naweza sema ukweli, sielewi.
Mm. Ehe.
Lakini unajua katika utunzi kuna nyimbo ambazo unajipata, alafu I think nilipata marafiki wanaimba nyimbo za Kikuyu.
Mhm.
Nilipoingia katika uimbaji tulikuwa tunaenda crusade sana.
Aha, naam.
Na wale walikuwa wengi wao wakialikwa pamoja na mimi wameimba nyimbo za Kikikuyu.
Mm. Mhm.
Nafikiria hapo ndipo nilianza kulean towards Kikuyu na nikafanya nyimbo ya kwanza yangu ya Kikuyu ilikuwa inaitwa ni Matishonokaga.
Ehe. Ehe.
Nimenyete, inaitwa nimenyete na mandũ arĩa othe metagĩrĩra Ngai na mama maticonokaga, amaheaga hinya mwerũ mahote gũthiĩ rũgendo.
Aha. Mm.
Sasa hiyo
Ehe, inasemaje hilo unajua?
inabidi nikutafsirie.
Ehe.
Inasema kwamba wale ambao wanamtumainia Bwana na wanamngoja Bwana hawawezi haibika.
Mhm.
Aibika.
Mhm.
Anawapa nguvu mpya, wanakimbia hawawezi choka.
Ehe. Ehe.
Ehe.
Wow, where unatoa wapi hizi? Kwa sababu sio rahisi vile kupata mtu ambaye anaimba Biblia ni vigumu sana.
Ehe. Naam. Sana.
Alafu mtu ambaye anatunga nyimbo kiimba hivi hata kama lugha ya nyumbani unaielewa moja kwa moja, yani unapata ile nini uwaje ule utunzi wako.
Naam. Unaielewa. Naam.
Je, ni siku tu umeketi hivi unaimba kidogo Kikuyu unaona ana hii hapa inaweza kuwa nzuri, ama unaketi unaiandika ile?
Utunzi, kuna kipawa cha utunzi nafikiria kinaja kwa kila mtu na njia yake tofauti.
Naam.
Mhm.
Na najua kuna watu wengi sana husema nyimbo zao zinakuja kama wamelala.
Ehe.
Na kunazo nyimbo ambazo Bwana amenipa kama nimelala, but nyimbo zangu nyingi ni zile Bwana ametumia kipawa ambacho amenipa cha kutunga, ambacho ananisaidia kuangalia doctrine.
Mm. Ehe. Mhm. Mm. Ehe.
Ninapoandika wimbo, naangalia doctrine na tena of course the first thing napata kwangu ni tune.
Naam.
Mhm.
Na ninapopata tune naweza ipata nijue huu wimbo una sound worship.
Naam.
Huu wimbo una sound faster song.
Mhm.
Kwa hivyo jambo la kwanza ni lile, lakini katika utunzi wa maneno nafikiria tu ni ile inspiration.
Naam.
Ehe.
Na inspiration inatoka, huwezi ongea juu ya mtu ambaye humjui.
Mm.
Na kujua Mungu ni kujua Biblia.
Naam.
Ehe.
Kama ndiposa, so that you can be able to Kuchunga doctrine yako, lazima ujue Biblia.
Aha. Mm.
Na maana Biblia ndio inatufunza na Mungu ni nani. It's God himself
Mhm.
Naam.
revealed through the word.
Naam.
Kwa hivyo I think utunzi wangu unatoka pale, na nyingine tu ni baraka tu, ile unasema ni kipaji tu.
Ehe. Mhm. Nikuulize, ushai ukaimba nyimbo wako ukahisi kulia?
Nimelia sana.
Ikakutoa machozi yani?
Huu wimbo Munduiriri ule niliuandika I think for a period of 2 months.
Ehe. Naam. Mhm.
Si nyimbo ambazo unaweza sema. Kunao wimbo mwingine niliandika a day, a few hours ulikuwa umeisha, ule naitwa Kaî Mûtoî.
Mhm. Mhm. Naam.
But huu wimbo Munduiriri niliandika nikilia sana, na nilikuwa napitia changamoto, na nikipitia zile changamoto, unajua wakati mwingine huu wimbo was God speaking to me.
Kwa nini? Kulikuwa na nini ile? Mhm. Naam. Mhm.
I think ndio maana huu wimbo unaongelesha watu wengi, maana mimi mwenyewe haya maneno ni Mungu alikuwa ananiongelesha mimi.
Ehe. Mhm. Naam.
In fact, sikuwa nautunga huu wimbo niimbe, hapana.
Ehe. Naam. Mhm. Mhm. Eh.
Nilikuwa uimbaji ni kama nimeacha, nilikuwa na miaka almost 10 sijaimba.
Mm. Kulikuwa kumetokea nini hapo ukaacha uimbaji?
Kwa hivyo unajua sasa niliimba nikiwa mchanga, so nilirudi shule na kama venye nimesema it wasn't easy for my mom, eh?
Ehe. Mhm.
Kwa hivyo nilipomaliza form 4 kulikuwa na watoto wengine nyuma yangu, na kwa hivyo sikuweza kwenda college immediately.
Mm. Aha.
So changamoto za kurudi, maana alikuwa na watoto wengine nyuma yangu wanaenda, tumeachana kidogo, so hangeweza.
Ehe. Shuleni sasa wale. Aha.
Kwa hivyo nilianza nikaingilia kufanya tu kazi menial, casual jobs, ndipo nipate pesa at least niende college.
Mm. Mm. Ehe. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kwa that changamoto na tena I think uimbaji si nilipo, unajua ukiwa nje ya kitu yenye unafikiria sio utapata, ground ni different.
Ehe. Mm. Kabisa ile.
So I think also nilipata a bit of some discouragement kwa uimbaji kwa sababu sikuelewa vizuri, so I stepped back, na huu wimbo Munduiriri ndio nilirudi nao.
Kwa uimbaji, naam. Aha. Mhm.
In fact nakumbuka watu wengi wakifikiria mimi ni mwimbaji mpya kwa sababu nimeingia tu katika uimbaji na wimbo, but it's because of a 10 year or so break.
Mhm. Eh. Aha. Ah, ile break ile.
Yeah.
Ehe. Wow. Hey, ni kama kuna kitu nzito sana ambacho kilitendeka kwa sababu nikisikia ni kama kulikuwa na uchungu fulani pale, yaani kitu ilikuwa na kusukuma sana hadi ikafika sehemu ambapo ukarekodi, ukasema wacha niimbe tu, Mwenyezi Mungu anisikize kabisa hapa.
In fact kwanza nitasema ya kwamba kama nimetaja, si kupanga kuimba.
Mm. Mhm. Ehe.
Nilikuwa okay kanisani, nikiserve kanisani, na nilikuwa okay hata katika sasa nilikuwa nimeshapata kazi, nafanya kazi.
Mm. Mhm. Ehe. Naam.
So sidhani nilikuwa natarajia niandike, lakini nature yangu, jinsi Mungu anavyoniongelesha, mara mingi I express myself kwa kuandika wimbo.
Mm. Ehe.
Kwa hivyo hata wakati ule nilikuwa na nyimbo nyingi sana nimeandika, maana every time I experience, God speaks to me, mimi naandika tu the experiences I have.
Mhm. Naam. Mhm. Ehe.
So hata huu wimbo ninapoandika, nilikuwa napitia changamoto ambazo nilikuwa ninasikia moyo wangu umeumia, na changamoto ambazo nilikuwa nasikia pengine nahitaji Mungu anitetee.
Mm. Ehe.
Na kwa hivyo nakumbuka wakati mmoja naomba tu. Unajua sometimes kuna changamoto tunapitia katika maisha zinafanya ukiwa binadamu unaomba, kama especially kama umeokoka na uko ndani ya Yesu, jambo ambazo changamoto hutusukuma sana kwa maombi.
Mm. Ehe, kabisa. Mm. Eh. Aha.
So nakumbuka wakati ule nilikuwa tunaomba, naambia Bwana nitetee, na ndiposa na muuliza mbona umeniacha.
Mm.
Nakumbuka nilikuwa natumia maneno yako katika Isaiah.
Mhm.
That day nikiomba, iko katika Isaiah inasema you are a people not forsaken, a people sought after.
Naam. Ehe. Kabisa.
Hapo namwambia Bwana hapana, Mimi I don't feel that. Sihisi ya kwamba sijaachwa na sihisi ya kwamba mimi ni mtu umemtafuta. In fact, kama Mungu naweza kuambia ninavyohisi wakati huu, nakumbuka nilitumia haya maneno nikawambia, "I feel like a spiritual orphan." Na Mungu wakati ule ndipo alinisaidia nikapata neno ambapo Yesu alikuwa anamwambia Simon Peter, akamwambia ya kwamba shetani ameomba akusiage kama ngano, lakini nimekuombea.
Ah, yeah, kabisa.
Those are the words God gave me. So ndipo nikaanza kuhisi ya kwamba changamoto hizi ni roho yangu shetani anaitafuta. Na kwa hivyo ndipo nikaanza huu wimbo nikasema, kama haungalikuwa upande wangu ukinipigania, maana yeye ndiye ameniombea, yeye ndiye amesimama. Nikasema shetani, my enemy si mtu, ni shetani ambaye anatafuta moyo wangu, angeniweza, angenishinda. Lakini sasa umeniongelesha ukaniambia haya yote yanatendeka ili wewe upate Utukufu.
utukufu.
Na that's word for word message hiyo ya huo wimbo unapoanza.
Wawa. Kariuki.
Yeah.
Ah, sio Kariuki lakini fundi wa mitambo.
fundi wa mitambo.
Wajua Kariuki imesalia akilini kwa sababu alikuwa nasikia nyimbo yake.
Rafiki yangu pia.
Alikuwa nasikia nyimbo yake tukiwa naye.
Naye.
Sasa tukizungumza naye, sasa alikuwa nasikiza nyimbo mara kwa mara, ndio maana kila wakati jina Kariuki Linatokea.
Kariuki.
Nimeona jamaa anaitwa Victor Ngetich pale kwenye Facebook Live anasema kwamba hey, Mwanasaburi inapendeza kweli kweli, shukran zaidi. Alafu kuna kitu kimoja, kanisa limekusaidiaje? Kwa sababu ile kanisa kuwa pale kanisani, kwa sababu wewe ndo umehakikisha kwamba familia yako nzima wote wameweza kumjua Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kanisa limekusaidiaje katika hii career yako ya uimbaji?
Naweza sema actually almost 99.9% faida nyingi nimeipata katika kanisani. In fact, hata marafiki wangu wengi ni marafiki nimewapata katika huduma, Tunapohudumu ni watu nimepata ninapoenda kanisani mahali na marafiki wa ajabu ambao Bwana ameniletea.
Huduma.
Jambo la pili ambacho kanisa limenisaidia sana ni kunifunza njia za uungu na pia kunisaidia jinsi ya kumtafuta Mungu, maana we have to know how to find God. Na hizi disciplines ni kanisa imenifunza ya kwamba tuseme jambo la kwanza, ungependa kujua sauti ya Mungu iko aje, Mungu ananena aje. Na nakumbuka nikiwa high school tulikuwa tunafanya challenge weekends, wahubiri wanakuja pale wakisema, "Nahisi Mungu yuko hapa," na ukweli yuko maana mahali pale mi nilijazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukweli walikuwa wanahisi. Nilikuwa najiuliza, wanajuaje?
Wamejuaje?
Kwani wana smell? But sasa kanisa imenifunza kujua jinsi Mungu anavyoongea na jinsi Mungu akiniongelesha najua kwamba hajaongea na sauti audible, lakini kama amenikanya, tuseme for example, najua Roho Mtakatifu amenikanya hapo na limenisaidia kuelewa sauti ya Mungu na pia kujua ya kwamba safari hii ya wokovu na hata ministry yangu ya uimbaji ni safari ya vita na tunapigana na one enemy na ndiye shetani. So jinsi ya kupita katika mapito ya ulimwengu na kuovercome, kanisa imenifunza.
Nikuulize, tangu umeanza kanisani.
Kabla Kijo, kuna swali ambalo linaingiana na hilo la kanisa. Kuna spiritual covering, mchungaji wako katika hii huduma. Unajua kuna watu wengi ambao tunasema kwamba tunaenda kanisa, kuna watu ambao wanasema mimi niko independent, naweza move kutoka kanisa moja niende nyingine. Yani kuna watu ambao hawana baba wa kiroho katika maisha yako, katika huduma yako, baba wa kiroho katika maisha yako, ulianza kuimba kitambo na bado upo, amekusaidia vipi?
Na instructions.
Unakumbuka Biblia inapoongea kuhusu Paul na Timothy?
Naam.
Paul kuna jambo alikuwa anaona ndani ya Timothy ambayo Timothy hakuwa analiona.
Naam.
So Paul kama baba yake alimwambia, "Fan the gift in you that was put in you by the laying on of my hands." Kwa hivyo one of the greatest importances ya baba wa kiroho ama spiritual cover ni kwamba anakufunza na pia anaona kilicholala ndani yako, anakichipua.
Naam.
Kwa hivyo naweza sema kwamba katika ministry ni ngumu sana, si, in fact almost impossible kusurvive ama kukua katika huduma kama hauna mtu ambaye anakuongoza. Lakini naweza sema kwamba kwangu nililelewa katika kanisa la PCEA tangu utotoni. Nilitoka PCEA nilipoolewa. Na katika kanisa la PCEA halina mchungaji kanisa moja. Sometimes unapata mchungaji moja anaangalia kanisa tano.
Yuko hapa.
Lakini katika kanisa lile lina wale elders.
Ehe, wale viongozi,
Kanisa zingine wanawaita deacons. Wale elders wanachunga kila area ama wako na wanachunga. Sasa wale ndio Bwana alitumia sana kwa kunisaidia, maana they are familiar with me, wako familiar na kipawa ninacho. Na naweza sema kwamba wale Bwana aliwatumia sana kukiinua. Na pia wale wachungaji ambao Bwana alikuwa anawaleta wanapata kile kipawa, wanakichipua. Kwa hivyo naweza sema kwamba ni ngumu sana kukua katika huduma bila kukaa chini ya mtu.
Huduma, naam.
Hata Yesu mwenyewe alikaa chini ya baba yake.
Kabisa.
Biblia inasema kwamba alikuwa anakaa, alikuwa equal to God, lakini hata kama alijua yeye ni Mungu, alisubmit. Na ukiangalia alikuwa anasema mara mingi ya kwamba mimi chakula changu ni kufanya mapenzi ya baba yangu.
Kabisa.
Kwa hivyo katika huduma sijui nani anaweza survive kama hakai chini ya instruction. Na uzuri wa instruction ni kwamba kuna jambo hujui, unafunzwa.
Unafunzwa.
Kuna mtu ameenda mbele yako na maana ametembea mahali unatembelea, atakwambia hapa usipite, hapa pita.
Kabisa.
Kwa hivyo fatherhood is very important. Na kwangu pia nilikuwa involved in many ministries ya watu ambao si wa PCEA. Nilikuwa involved na ministries na those pastors wenye nilikaa, one of them anaitwa Steve Monga. Steve Monga nilikaa chini yake katika ministry ya Steve Monga Ministries then for almost 10 years nikiwa tu Presbyterian. Kwa hivyo naweza sema kwamba hata pale that was what I would call a father for me. He installed a lot of wisdom na direction na hata the spirit ya discernment yangu ilikuwa sharpened pale sana. Kwa hivyo fatherhood ni important.
Okay.